Naam Swaiba.
Unaonekana mawazo mengi sana. Kunani?
Kabisa. Ni hawa wachungaji wanaolisha mashamba yetu. Sasa mahindi imeliwa hakuna. Kazi ya mwaka mzima hakuna tena.
Mambo gani haya?
Hili guu naelekea kwa chifu.
Kwa chifu?
Kabisa.
Chifu hawezi kusaidia bana. Wachana na chifu. Wewe chifu mjui vizuri.
Wasema nini?
Yaonekana hili jambo hujalifikiria vizuri. Hivi chifu atarudishia mahindi aliyoliwa hapa ama atakulipa pesa wewe? Hebu fikiria bana, achana na chifu. Nisikize mimi.
Sasa tutafanya nini? Si tuwaripoti huko, wale ndio wanasheria watashika, watastaki, watafunga.
Yaonekana hujui la kufanya. Nisikilize mimi. Nilikuwa natafuta watu kama nyinyi ambaye tutashikana, tushike zile ng'ombe, tuzikatakate. Alafu nimetoka kwa chifu kama wewe na sikusaidika, ina haja gani? Wachana na chifu.
Tuzikatakate? Na wakitustaki je?
Wakitushtaki, wewe nisikutie wasiwasi hilo. Mimi wakinishtaki, kwanza warudishe mahindi yangu ya shambani. Alafu ndio tuna kesi, jambo ambalo hata chifu mwenyewe hawezi lifanya.
Sasa tukizikatakata tutapata faida gani?
Huoni faida wewe? Zile ng'ombe tukizikatakata, kwanza twala nyama. Alafu zitakazobaki twauza, tununue mahindi tuweke ndani ya nyumba. Ukienda kwa chifu utalipa wewe pesa ambazo huna.
Ah,
Huoni hilo wewe?
naonekana una mpango mzuri.
Mimi ndio jembe la majembe. Hizo ng'ombe twazikatakata, tule nyama na tuuze. Twende huko. Twende tukawafuatie huko huko. Mimi nimechoka. Chifu asaidi, twende.
Watatuona, twende.
Twende, twende.
Kwanza.
Farhan,
Hai.
mimi sijaiona msiba kama huu.
Kuna nini kwani?
Nakwambia juzi nilikuwa niuze ng'ombe wangu watatu.
Aha.
Lakini juu ya huu msiba wa corona, ati nasikia oh, mara hakuna kukaa mahali mko wengi.
Ah. Aha.
Sasa wangefanya aje ng'ombe ningekula peke yangu?
Ah, corona inaitwa corona. Corona ni nini?
Corona ni ile kitu inafanya watu wasikae pamoja.
Oh, nimejua. Ile kitu watu wanavaa kitu kwa mdomo.
Basi hiyo unajua haraka nini?
Nimeiona.
Hiyo kitu sasa
Hiyo kitu inaitwa
inaitwa corona ama COVID-19.
COVID?
19.
Inaua mtu.
Mimi nakwambia kitu ni mbaya.
Eh.
Unaona kule Italy wamekufa.
Eh. Lakini hapana nashika mbuzi.
Hebu nakwambia unaona mnyama?
Eh. Aha.
Mnyama hawezi guzwa.
Na nini?
Hawezi guzwa na hiyo ugonjwa.
Hiyo ugonjwa inaitwa corona.
Binadamu tu.
Eh.
Na sijui ni kwa nini.
Ah, ashangaa sana. Hiyo ugonjwa hata mimi nilisikia juzi. Mimi nauliza ile kitu unavaa namna hii. Wewe kama nataka kupumua natoa napumua alafu narudisha huko.
Ah, Farhan hata wewe.
Aha.
Hiyo kitu iko sawa, imetengenezwa na cotton. Ukitaka kupumua, unapumua, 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 haina shida yote.
Aha. Imetengenezwa cotton.
Eh.
Na hapana raruka kukinyesha.
Hapana.
Eh.
Kuna ile sasa mzuri ile yenye unaweza fua, ukishamaliza kufua, unaianika alafu unaivalia tena.
Aha. Alafu narudisha.
Eh.
Kuzuia ile ugonjwa inaitwa COVID-19.
Bas, hiyo COVID-19 sasa.
Ah, okay, nimeelewa. Asante sana.
Umeelewa? Okay.
Eh.
Eh.
Oh, Filipo, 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 Filipo. Siku hizi bana unakuwa busy busy sana. Vipi nakuona na mabarakoa huku puani, mdomoni, kuna nini?
Ndugu yangu, korona iko na imeua watu wengi majuu, na tena haina dawa.
Eh.
Ikikushika utafanyaje?
Wewe kwenda wewe. Unaniambia mambo ya corona, corona kitu gani? Fanya hivi eh. Mheshimu Mungu. Hizi vitu zingine sijui za sheria za Wizara ya Afya ni ah.
Ndugu yangu, acha nikufahamishe, korona si story tena, imeua watu wengi.
Mm.
Sikiza Wizara ya Afya wanavyosema, fuata maagizo wanavyoeleza, osha mikono na maji yanayotiririka na sabuni, epuka msongamano, vaa barakoa ukiwa kwa umati wa watu, na tena kaa mita 3.
Hivi. Mm. Filipo. Hivi unataka kuniambia nikifanya hii upuzi yote unaniambia hii corona haitanishika?
Acha nikueleze, Mwenyezi Mungu ametupa akili ya kujua jema na nzuri.
Ehe. Ehe. Kweli.
Sasa ukisikiza vile Wizara ya Afya wanavyoeleza, korona itakushikaje?
Oh, ndio maana siku hizi wewe unakaa na mabarakoa barakoa hivi.
Ndio sababu maana ninahofia korona.
Ah, natafuta yangu.
Filipo, kuna kamchezo nilikuwa nataka pia uniambie. Filipo. Si ndio wale pale waliolisha mifugo yetu wale? Eh? Waliolisha kwenye shamba letu?
Wewe wachungaji. Ni wachungaji.
Leteni mili yenu na huku.
Ati wachungaji, mnaona kama tuko kanisani hapa?
Filipo, unasikia kijana karibu Unasikia
Utafanyaje wewe? Utafanyaje?
Hebu mwambie maana unaonekana mwema sana.
Onekana kizee jeuri sio? Una maneno. Kwenda kalishe bure kabisa.
Filipo, niache niwafunze adabu.
Atarire.
Wacha Filipo.
Tulia.
Hawa wanajifanya majeuri hawa.
Mkono umeumia.
Nimeumia lakini nimewafunza adabu. Hata rudia hilo tena.
Unaona venye wanakuwa ujinga. Hawa watu wataona lazima tutawatandika tena. Ngoja tuende tukaitane.
Tutawakuta huko huko, tutakatakata hizo ng'ombe zenu zote. Pumbavu nyinyi.
Filipo, hata ni wapumbavu tu. Afadhali ungeniacha niwatandike.
Mkono twende
Ya mgambo, ya mgambo. Ya mgambo, ya mgambo. Ya mgambo ikilia kuna jambo. Hivyo sasa kutakuwa na mkutano katika ukumbi wa chief saa 8 bila kuchelewa, bila kukosa. Ya mgambo, ya mgambo. Ya mgambo ikilia lazima kuna jambo. Hivyo wanakijiji wote mnatakiwa kufika kwa ukumbi wa chief saa 8 bila kukosa, bila kuchelewa.
Kumbe kuna mkutano. Wacha nikamwambie wana kijiji.
Hebu ngoja. Nyinyi wafugaji hamfai kabisa katika hiki kijiji chetu. Mumeleta vita. Ng'ombe zenu hazitulii kazi kula mahindi yetu. Ni bora muondoke tu bure kabisa. Hebu mimi muondoke bana.
Hatung'oki hapa ngo. Lazima ng'ombe wale.
Mimi nitakupiga wewe. Wewe kijana mimi.
Hey! Nimesema kimya. Kimya. Mko katika ukumbi wa chifu lakini hamwezi tulia. Kimya.
Lakini chifu,
Kijana, wacha kiherehere.
hatuwezi kanisa na watu kama hawa. Ni bora tuende tu sisi.
Mimi ndio nimewaita katika ukumbi huu. Sio nyinyi mliojileta. Si nyinyi ni kijiji kimoja na mnaishi katika jamii moja. Kwanza, kila mmoja anafaa heshimu mali ya mwingine na kila mmoja ana umuhimu wake katika kijiji hiki. Pili, mnafaa mzingatie kanuni za Wizara ya Afya. Tukae mbali kwa mita 1 na mtumie mabarakoa. Kijana, mbona huna barakoa?
Yangu nyumbani.
Hakikisha unapotembea unatembea na barakoa, na wakati wa mazungumzo mnakaa mbali wa mita 1, sawa? Tafadhali naomba nione umbali wa mita 1.
Ndio chifu. Ndio chifu.
Hapa Sokomoko nimewaita kutatua migogoro ya kila kuchao katika kijiji chetu. Kila mmoja anafaa heshimu mali ya mwingine na kila mmoja ana umuhimu katika kijiji hiki.
Si kabisa.
Na kama mkulima asipolima mahindi, tutatoa wapi unga? Mfugaji asipoleta maziwa, tutatoa wapi kwingine?
Kuna mimi nitakula mahindi bana, nitakula mahindi na mboga.
Kila mmoja ana umuhimu wake katika kijiji hiki mzee. Na ndio maana napendelea katika mwisho wa kijiji hiki tumetengea wafugaji ili waweze kulima mifugo yao. Na tukifanya hivyo, kila mmoja atakuwa ameonyesha umuhimu wake katika kijiji hiki cha Sokomoko na maendeleo yataendelea kuonekana.
Chifu, nimefurahia sana. Nimetenga ng'ombe wangu watatu. Hao ng'ombe wangu watatu tutakula kijiji kizima ili tupate amani.
Na kwa hiyo story bichifu, mimi jembe la majembe nimeamua nitatua gunia ngapi?
Hongera sana.
Mbili.
Ngapi?
Mbili.
Mbili, tule kwa pamoja, tule kama jamii.
Ongeza moja. Ongeza moja.
Tuko pamoja. Sisi ni jamii moja, au sio?
Pamoja.
Chifu, kongole sana.
Kabisa. Pamoja.
Tunafurahi sana.
Hasani.
Sasa
Na utakuja na mafua.
maziwa tuletee bana sisi, mimi ni mchele, we maziwa bana.
Hasani.
Sijui niseme kitu. Sijui hii wiki yote nikuwe cruise ya chifu.
Sema baba. Sasa wewe, huo ndio umoja tunaotaka. Unaweza baba chifu.
Wazee. Tudumishe amani.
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 Tudumishe amani.
Amani.
Ngoja, ngoja, ngoja. 1 meter, 1 meter, 1 meter, 1 meter.
Hakuna corona.
Tuko pamoja lakini wacha nende magunia mchele.
Sorry. Sorry.
Chifu.
Ela mtu ile zamba.
Bora salama bana, mimi nende magunia mchele.
Hakikisha kila mmoja anavaa barakoa.
Barakoa.
Kila mtu avae barakoa.
Ni kweli Philip.
Barakoa.
Nende yangu mimi basi.
Kweli tunapenda. Tumeanza kupendana. Hata huu mkono utapona.